Pili, wale ambao ni wageni, yani mara yako ya kwanza nikukaribishe, lakini wale ambao wamekuwepo tayari kwa siku zingine huko nyuma, wewe pia nikukaribishe tena. Namshukuru Mungu kwamba ametupa kuwa na darasa letu la pili, na hii tunaita Project Daniel Mentorship Class 2. Hii Mentorship Class 2 ni darasa ambalo linakuwa la pili katika mfululizo wa madarasa yetu 12 ambayo tutayafanya kwenye huu mwaka. Nimesema jitahidi ujue kwamba kila mwezi tutafanya darasa moja. Mimi naamini darasa moja kwa mwezi, huo muda ni mchache sana ambao Mungu anautaka kwako. Kwa hiyo usishindwe kuafford, kwa maana kwa namna yoyote ile jitahidi usije ukakosa kuwepo kwenye hiyo siku moja katika mwezi ambao tutakuwa tunajifunza. Kwa hiyo mwezi wetu wa tatu tutakuwa na darasa letu la tatu, tutapeana muda, siku na location huko baadaye, lakini kitu cha kujua ni kwamba tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Leo, wiki iliyopita nadhani tulienda kwa theme moja inayosema separation, kwa maana tulikuwa tunajaribu kuona ni namna gani tunaweza tukamwandalia Mungu watu ambao wanaweza wakaufaa mfumo, wakaenda wakafight, wakafanya vitu bora katika ulimwengu, na tukaona kwamba cha kwanza ni kujitenga, kwa maana sehemu moja Biblia inasema mtu atakayejitenga na hao atakuwa chombo cha heshima. Kwa hiyo tulijifunza ni kwa namna gani unaweza ukajitenga wewe na dunia, ukafanya vitu ambavyo havifanywi na wengine ili kuwa mahali ambapo wengine wameshindwa kufika. Leo tuna theme inasema sanaa ya maandalizi. Ili somo linakuwa dedicated kwa watu wote ambao wanaamini kwamba siku moja, majira fulani, wakati fulani, Mungu atahitaji kuwatumia kwenye maeneo fulani. Sasa kila eneo ambalo utahitaji kutumika linahitaji maandalizi, kwa maana haitatokea kama ajali, haitakuwa tu umekuwa imetokea, ila tunachokiamini ni kwamba katika namna zote na katika maisha yote yatakuwepo mazingira ambayo wewe utaandaliwa. Sasa Mungu anapotaka kuwatumia watu huwa hawatumii tu ili mradi, huwa anawaandaa. Na vile vile wewe mwenyewe unayo maandalizi ya kufanya. Kwa leo tutapata muda mzuri wa kuona maandalizi ya kufanya wewe kama wewe na maandalizi ya Mungu kufanya kwako, kwa maana utakapoyaona ujue kwamba hiki ni kipindi ambacho Mungu ananiandaa. Lengo la Mungu ni kutengeneza watendakazi ambao watakuwa wazuri, watu watakaofaa, watu watakaokuwa bora. Ndio Mungu anachokitamani. Kwa hiyo anapokuwa amekuangalia wewe akaona kwamba unaweza ukamfaa, Mungu atakuchukua akuandae. Lakini wewe pia wakati unaandaliwa una vitu ambavyo utahitaji mwenyewe kujiandaa. Kwa leo tutapita huku na kule tuone sanaa ya maandalizi, maandalizi yanakuwaje, Mungu amewekaje mambo, vitu gani vinapaswa kufanyika, yapi hayafanyiki na yapi yapo. Alafu tukipata vyote, ninaamini tutapofika mwisho tutakuwa tumejifunza. Kwa hiyo nataka tuanze somo letu la kwanza linaitwa kujiandaa na msimu au majira mapya. Andika hilo somo linaitwa kujiandaa na msimu au majira mapya. Tukisema msimu au majira, nataka uelewe kwamba katika Biblia ambayo ndiyo original ya Kiyunani iliyoandikwa, neno muda, neno wakati limeandikwa kwa kutumia lugha mbili. Kuna wakati limetumika neno chronos na kuna wakati limetumika neno kairos. Chronos ni muda ambao tunasema unaweza ukaupima kwa maana ya siku 2, siku 4, siku 3, saa 2, saa 4, miaka 7, miaka mingapi, muda fulani ambao umepimwa unaitoga chronos, kwa maana unaweza ukaukadiria miaka 100, miaka 200. Ila kairos tunasema ni muda ambao hauwezi ukakadiriwa, ila ni unakuwa ni kipindi kilichobeba sifa na majira na nyakati fulani, kwa maana ya kuna kipindi ambacho kitapita kwenye maisha ya mtu ambacho hicho kipindi atakuwa anapitia mambo magumu. Huwezi ukasema amepitia mambo magumu siku 7 na dakika 2, ila tu anasema kipindi kile kilikuwa kigumu kwangu. Hiyo inaitwa kairos. Maana yake Biblia imetumia neno kama majira ya kujiliwa. Lakini majira ya kujiliwa, wengi wakisikiaga huwa wanajua kwamba kujiliwa ni wakati wa kupata tu mambo mazuri, Mungu kukumbuka ndio unajiliwa. Lakini kumbe hata kuingizwa kwenye shule ya Mungu na ukaenda kukutana na magumu, na yenyewe ni kairos. Kwa hiyo tunaposema kujiandaa na majira au msimu mpya, tunazungumzia kujiandaa na vipindi vingine. Ukisoma kile kitabu Cha Mwanzo wa baada ya Mungu kuwa ameiteketeza dunia yote na akawa amemwacha Nuhu. Baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, kuna maneno pale ambayo Mungu alimwambia Nuhu. Kuna agano ambalo Mungu alilifanya na Nuhu. Baada ya Nuhu kuwa amemsogezea Mungu sadaka ya kuteketezwa, akawa amesogeza mbele zake sadaka mbalimbali. Kuna maneno pale mimi huwa nayapenda. Mungu anasema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Maana yake ni agano ambalo Mungu aliliweka. Kabla ya hapo mambo yalikuwa yanaweza yakabaki kama yalivyo siku zote. Yaani maana yake kama wewe ni maskini utabaki tu maskini siku zote. Kama una hela utabaki tu una hela siku zote. Maana yake kulikuwa hakuna majira yenye furaha au majira yenye huzuni. Lakini hapa ndio Mungu anasema sasa katika agano jipya ambalo anaingia na hawa wanadamu, Mwanzo 8:22 anasema majira, yani as long as nchi ipo, muda wote ambao nchi inadumu na nchi inaendelea kuwepo, anasema haya majira hayatakoma. Maana yake tutapanda, tutavuna. Ukisoma Mhubiri ile sura ya 3, yeye ndo ametueleza very deep. Anazungumza kwamba kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia. Anasema kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kung'oa yale yaliyopandwa. Maana yake anajaribu kuonyesha kwamba kwenye maisha ya mwanadamu tutakutana na vipindi tofauti tofauti. Sasa shida au tatizo litaanzia pale ambapo utafikiri kwamba maisha yako ulionayo leo yatabaki hivyo milele. Unaelewana? Yaani kama leo hauna fedha, kufikiri kwamba utabaki hauna fedha miaka yote, hilo ni kosa. Kwa sababu watu waliofanikiwa na tunaowatamani wanasema ni wale ambao walijiandaa na kairos, wakajiandaa na majira. Yalipofika walijua cha kufanya, walikuwa wanauelewa na majira yajayo, kwa hiyo wakajiandaa. Ndio maana sehemu moja ya Biblia nataka tujifunze kwa wadudu wanaitwa wibari, ambao ni kama mchwa. Anasema wenyewe wakati wa chakula wanaweka akiba. Wanajua kwamba hakitakaa siku zote. Kuna wakati chakula kitaisha. Chakula kikisha tutafanyaje? Maana yake wanaweka akiba. Kuweka akiba ni moja ya maandalizi anaweza kuyafanya mtu kujiandaa na msimu mpya. Tunaelewana? Kuweka akiba ni moja ya hekima ambazo Biblia imezionyesha. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu, kama mtu ambaye Mungu amekutaka kwa kazi, iwe Mungu amekuhitaji ukatumike madhabahuni, uwe mtu wa madhabahuni, ni mwalimu, ni mchungaji, ni mwinjilisti, iwe Mungu amekutaka ukamtumikie kwenye taaluma, labda wewe utaenda tu kukaa bungeni, lakini ukiwa bungeni utamtumikia Mungu. Iwe wewe Mungu amekutaka kwenye biashara, utafanya biashara, lakini katika biashara zako utamtumikia Mungu. Kokote kuna majira yake ambayo Mungu atahitaji kukuandaa nayo. Maana kwa namna yoyote ile lazima ujue kwenye akili yako kwamba maisha yako hayatabaki kama yalivyo leo. Kama leo unacheka haimaanishi utacheka milele. Kuna siku utalia. Je, umejiandaa na kulia? Tuelewane? Leo una hela ya kula, kuna siku hela ya kula itakosa. Umejiandaa na kukosa hela ya kula? Ndio hapo unakuta kuna Wakristo ambao wanakuwa vizuri tu, wako na Yesu safi na maisha yanasonga, lakini unashangaa ghafla amerudi nyuma. Unajiuliza nini kimemkuta? Mbona hayupo active kama zamani? Ukijaribu kumsikiliza unagundua kwamba kuna majira yamekuja. Kwamba mtumishi, kile kipindi nilikuwa nikiomba tu Mungu mambo yanajibika na nini, ila sasa hivi kwa kweli maisha yangu ni magumu, hapa nina madeni. Kuna kipindi kimekuja, alafu hakuwa amejiandaa nacho. Nini kimetokea? Kile kipindi kinakuja kinamfagia. Kwa hiyo tunasema watu watakaofanikiwa na kufanya bora ni wale tu ambao watajua kwamba kuna majira mapya yatakuja na watajiandaa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiisoma Biblia tuna mifano, mimi nimeita kama mifano ya watu mbalimbali ambao wameonyesha kwamba walijiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na my favorite katika watu walioweza kujiandaa vizuri ni Daudi. Mimi nampenda Mfalme Daudi kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walijua kwamba kuna kairos na wakajiandaa nayo. Moja kati ya siri kubwa unayopaswa kuijua ni kwamba maandalizi ndiyo tiketi ya kukutoa ulipo kwenda majira mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majira unaweza ukawa unayatamani, kuna maisha unatamani kuyaendea, kuyafikia, lakini kufika kwenye yale maisha au kwenda kule katikati yao wanahitaji maandalizi. Maanake maandalizi utakayofanya ndio atakayokupa kibali cha kwenda kule. Kama hujajiandaa, hata ukienda utarudi, au hata ukienda utashindwa. Shawahi kuona mtu mmoja anasema, tukichukua fedha tukakupa sasa hivi nyingi sana, kuna possibility kwanza, wanasema wale wanaoshindaga michezo ya kubahatisha, Inasema 90% huwa wanarudi kuwa maskini. Nini kinachokuwa kimetokea? Waliishi wakiwa maskini, wakadumu katika huo umaskini. Kwa hiyo inawapa shida, yani hawakuwahi kujua kama kuna siku watakuwa na fedha. Kwa hawakuwahi kujiandaa wala kufanya maandalizi yoyote kuhusu fedha. Kinachokuja kutokea ni nini? Ni kwamba mwisho wa siku wale watu wanajikuta katika hali ambayo fedha zinakuja hawajajiandaa. Kwa sababu hawakuwa na maandalizi, inabidi warudishwe kwenye maisha yao ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ya, sasa David, tukifungue hiyo ni Samueli. Tukisoma hichi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, hapa ndio kuna hadithi. Ninaomba tu hii hadithi nitaielezea kwa vile ambavyo nimeisoma na kuielewa, halafu tukifika sehemu ya kusoma tutakwenda kusoma mstari kuanzia wa 32 mpaka 37. Lakini kuna vitu inawezekana wengi hawavijui kuhusu Daudi, na nimekuwa nikiwaambia watu wengi kwamba Daudi ni miongoni mwa watu ambao tunamfahamu vizuri, yani tunamjua vizuri anapoanza kumuua Goliati. Lakini kuna maisha ambayo Daudi aliyaishi kabla, kuna kipindi, kuna msimu ambao Daudi amewahi kukaa ambao kwa namna yoyote ile tunaweza tukasema haukuwa msimu mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kisa cha Daudi unaona kwamba alikuwa ni mwana wa mtu anaitwa Yese. Huyu Yese alikuwa ni Mbethlehemu, na Biblia inasema kwamba alikuwa na watoto 8, ambao watoto 8 maana yake ni watoto wa kiume 8. Hao walikuwa ni watoto wake ambao amewazaa. Na Biblia inaonyesha kwamba walitofautiana miaka. Kwa hiyo kulikuwa kuna mkubwa anaitwa Eliabu, kulikuwa kuna wa pili anaitwa Abinadabu, lakini pia palikuwa kuna mwingine anaitwa Shama. Hawa ndio waliokuwa makaka watatu wa hii familia, makaka ambao wana miaka mingi kwenye hii familia. Kwa hawa watu watatu kwenye hii familia, Biblia inaonyesha kwamba ilipokuja vita wenyewe walikwenda vitani. Alafu inasema kwamba Daudi alikuwa mdogo wao, kwa yeye akawa anazichunga kondoo za baba yake. Si sawa eh? Sasa moja kati ya vitu ambavyo wengi nawaambiaga unaweza usivielewe, ukisoma ile Zaburi ya 23, moja ya Zaburi ambazo Daudi anaandika akiwa anachunga, anajifananisha yeye anapowachunga kondoo, anajaribu kupicture, anasema sasa kama mimi ninavyowachunga kondoo ndivyo Bwana alivyo mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Anasema kando ya majani mabichi ananilaza. Umeelewa? Anasema anaandaa meza machoni pa watesi wangu. Kwamba Daudi anachozungumza meza ni sherehe, ni karamu. Kwa hiyo yeye anachozungumza ni kwamba Mungu ananifanya niwe na furaha machoni pa nini? Pa watesi. So Daudi alikuwa na watesi. Yuko machungani anachunga, lakini anasema anao watesi. Ndio pale unaweza ukaelewa kwa kujiuliza swali lifuatalo. Katika tamaduni za Wayahudi, mara zote watoto wa kwanza ndio waliokuwa wanapewa kazi ngumu, na kuchunga ilikuwa ni kazi ngumu kuliko wanavyofikiri, kwa sababu kule kulikuwa kuna hatari. Ni aidha ukutane na simba, ukutane na dubu, ukutane na wanyama wakali wanaotaka kula wale kondoo. Kwa kaka wale wakubwa wenye nguvu ndio waliokuwa wanaaminiwa wachunge kondoo ili wazilinde. Sasa kwenye hii familia tunaambiwa kwamba kaka watatu walikuwa wameenda vitani, si ndio? Kwa kuna kaka wanne, si ndio? Kuna kaka watano, wa sita, wa saba. Daudi alikuwa ni kaka wa nane. Sasa inawezekanaje kaka wa nane akaenda machungani kwenye simba, kwenye dubu, alafu wakati huo kuna makaka wengine wamekaa tu nyumbani? Tumeelewana? Na ukichunguza hiyo utaona hata wakati wa Yusufu kaka zake walikuwa wanaenda kuchunga, ila yeye Yusufu alikuwa anakaa nyumbani. Kazi yake ni kwenda kuwatazama kaka zake. Maana tukitegemea Daudi kama last born alipaswa akae nyumbani, afurahie maisha, aone raha ya maisha. Tumeelewana? Ndio alipaswa kuwa hivyo. Lakini nini kimetokea? Huyu mtu yuko kwenye machunga na anachunga. Ukitaka kujua hiyo utaiona hasa pale ambapo unamsoma siku alipokwenda kambini, maneno anayoambiwa na kaka zake. Ukiyasoma yale unapata kuelewa kwamba kulikuwa kuna shida. Daudi alikuwa ni mtoto wa Yese, lakini hakuzaliwa na mama wa wale watoto wengine. Sawa? Ndio stori ngumu ya Daudi, kwa maana alikuwa ni mtoto wa kambo. Yaani anasema mama yangu alichukua mimba katika hali ya hatia. Maana ni mtoto ambaye Yese baada ya kuwa amezaa watoto wamefika 7, Akampenda binti yake wa kazi, kwa hiyo akazaa naye. Sasa kwa wakati ule ukizaliwa kwa binti wa kazi na wewe ni mfanyakazi automatically. Kwa Daudi kwenye nyumba ya Yese alikuwa anaishi kama mfanyakazi. Ndio maana wanampeleka tu machungani, hawajali kama simba watamlalua, shauri yake. Na hata alipokuja kuangalia ametumwa kuwaletea ndugu zake chakula, lakini Eliabu anamwambia wewe umekuja uvitazame vita. Anaambia nakijua kiburi chako na ubaya wa moyo wako. Can you see that is your brother? Ndo anakuambia hivyo. Yaani wewe ni kaka yako, anakuambia najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako. Na ujua, yaani wewe nafahamu kabisa. Maana yake ni mtu ambaye alikuwa hayuko katika good terms na kaka zake. Maisha yake tunasema yalijaa masononeko kuliko mambo mema unayodhani wewe. Tunaelewana? Wewe ni mtoto wa mwisho, ulitakiwa ukae nyumbani mtoto wa baba, lakini unapelekwa machungani. Kwa hiyo jamaa anasema napenda sana haya maandiko. Anasema anaandaa meza machoni pa watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Kichunguzo na kugundua kwamba Daudi hakuwahi kuishi maisha yenye huzuni. Ndio maana anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Kwa maana kwa muda huo faraja pekee aliyokuwa nayo Daudi ilikuwa ni Bwana. Ndio maana unaona akawa amemshikilia. Lakini akiwa kule, yule jamaa aliona kama vile ni mtu aliyetelekezwa. Aliona kama vile mtu aliyetupwa. Yaani wewe ungemwona Daudi, ungemsikitikia. Tunaelewa. Na bahati mbaya Daudi kwenye familia ya Yese ndio alikuwa kijana mzuri kuliko wote. Biblia inamtaja kwamba Daudi alikuwa mzuri na ana macho mazuri. Biblia imesema hivi. Yaani maana yake ni katoto ambapo ukiangalia ni kazuri zuri tu, ka adorable child, yani sijui unaelewa. Tamani kakae nyumbani, si ndio pambo la familia. Ila yeye sasa ndio amegeuka kuwa mtumwa wa familia. Hivi mnaona hicho kitu? Sasa unaona yale maisha, jinsi alivyokuwa na jinsi alivyokuwa anaishi, ila yeye alikuwa, Mungu anatuonyesha kwamba hili ilikuwa ni shule na alikuwa anamwandaa Daudi kwa kazi. Ndio maana alimtenga, hakumwacha na kaka zake, akamwacha mbali. Alitaka akae naye shule, afundishane naye, awe naye bora. Sijui tunaelewana. Ndio maana Daudi katika kipindi chote cha kukaa porini alikuwa anaandaliwa. Ndio anaambiaga watu, yaani kuna majira yanaweza akapita kwenye maisha yako ukawa huyaelewi. Mungu anabaki kuwa Mungu hata kama hajafanya. Unajiuliza, huyu Mungu anayesema kwamba yeye ni Mungu anayetupa fedha, yuko wapi? Mbona mimi sizioni fedha? Mungu aliyeniahidi. Unajua Mungu anaweza hata kuahidi kitu. Unajua katika vitu vya ajabu, yaani katika utapeli mkubwa ndio unaona kwenye Biblia. Ni Mungu anaweza kuahidi jambo na asikupe. Na sisi tumeambiwa kwamba akiahidi atatimiza, si ndio? As long as hujafa atatimiza. Na kibaya ni kwamba hata ukifa atatimiza kwa watoto wako. Umeona hiyo? Yaani haina guarantee kwamba atatimiza ndani ya miaka yako mitatu uliyoko chuo. Hiyo sio guarantee yake. Yaani akisema atakupa mke, Mungu afungwi kukupa mke wakati ambao bado uko active una mbegu za kiume. Anaweza akaamua tu kukupa ukiwa na miaka 70. Si unaelewana? Ndio hivyo, yani kwa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yanachanganya. Kwa maana unaweza ukajiuliza haya majira yamekaaje, lakini ni shule, ni sehemu, sawa? Na ndio hiyo naambia na watu, hiyo ndio inao qualify watu. Hiyo ndio inayowatengeneza watu. Hiyo ndio inayoandaa watu kwa majira mapya. Ndio maana mtu anasema kwamba usichukie Mungu anapokurudi. Usipate shida. Yaani hata ikitokea unapita kwenye majaribu, isikupe tabu, kwa sababu kuna shule unafundishwa, kuna vitu ambavyo unawekewa. Mungu anahakikisha anakutengeneza, anakushape. Na nia yake au kusudi lake, anaamini kwamba baada ya shule ile utakuwa bora maradufu. Na ndio maana ataendeleza ile shule. Tunaelewana? Sasa huwa nawaambia watu kwamba hii siku palitokea vita. Na vile vita vilikuwa ni vita kwamba jeshi la Wafilisti wametoka wamejipanga na jeshi la Waisraeli likajipanga. Kwa wakajua leo ni vita kama vita vingine. Changamoto ya vita vile kilichokuja kuwashtua ni kwamba anatoka mtu anaitwa Goliath, anasema hii vita ya leo tutaipigana tofauti, sio kama mlivyozoea. Leo hatupigani vita wote, kwani tuchoshane? Toeni mtu huyu mmoja mnayemwona kwenu ni shujaa, na sisi huku tunatoa mtu mmoja, alafu wakipigana, yule atakayepigwa, wale waliopigwa wanakuwa watumwa wa wengine. Wakati huo Goliath mwenyewe, na wakati nilikuwa kumchambua Goliath, yani nikawa nafanya ile mstari kwa mstari. Yule jamaa koti aliyokuwa anavaa, koti lake yani lile la kubeba silaha, ukisoma kwenye Biblia, yani ukageuza zile shekeli zilizotajwa pale, ukitafuta ukagoogle, ni kilogramu 78 koti lake.
Mimi mnaelewa, lakini kilo 74 mnazijua. Hiyo ni nguo ya mtu. Yaani anatembea kabisa, hiyo nguo tu amevaa yani. Sasa wewe na kilo zako. Yaani hiyo ni nguo ambayo anaweza akaivua kama shati akatundika bila shida. Mkuki aliokuwa anabeba jamaa wanasema ulikuwa na kilo 12. Mkuki wake kilo 12. Wewe kilo 12 ukiamua uzibebe sasa hivi, uzishike tu hivi, utashusha sasa hapo hapo, lakini mwenzako ndo mkuki wake ambao kama fimbo, yaani umeshika fimbo. Ndio mkuki wake. Kwa jamaa alikuwa anatisha, alikuwa ni mrefu, yaani futi ambazo ukizijumlisha ni nyingi, almost futi sijui 6 ngapi, sijui futi. Nilikuwa napiga hesabu siku moja nikuta ni mita nyingi. Yaani ameenda juu sana. Kwa kiufupi, Waisraeli hawakuwa na mada kwa wakati huo. Hawakuwa na mada kwa wakati huo. Hawakuwa na kitu cha kufanya. Ndio maana waliendelea kusubiri. Wakakaa, wanaendelea kupanga mipango, hawatoki kupigana. Na Biblia inasema kila siku yule jamaa akawa anatoka, anayatukana majeshi ya Israeli. Akitukana, akitukana, akichoka anarudi. Kesho yake tena anatoka, anawatukana tena. Wale watu walikuwa wamekaa kimya. Mimi ninashawishika kuamini kwamba wale watu waliokuwa wamekaa kimya hawakuwa tu wamekaa kimya ili mradi, ila nisaidie kumcheka hapo, niletee simu yangu ya notes. Hawakuwa wamekaa pale kwamba labda wanaona raha tu kukaa pale. Ila ninachoamini ni kwamba lile lilikuwa ni taifa la Mungu. Sawa eh? Kama ni taifa la Mungu, walijua kwamba kwenye ugumu wowote msaada wao ni Mungu. Walikuwa wanajua, walikuwa na uhakika na hilo. Kwa kusubiri kwao ni watu ambao walikuwa wanamsubiri Mungu aje awasaidie. Walikuwa wanajua kwamba Mungu wetu atakuja atusaidie. Lakini atakujaje sasa ndio wakuwa hawajui. Sawa eh? Hicho ndio walikuwa hawana taarifa nacho kwamba Mungu wao atakujaje, hiyo hawajui, ila wanajua kwamba kuna siku Mungu atakuja atusaidie. Kwa siku wasioidhani na majira wasiyojua, ndio anakuja kijana mdogo amebeba kikapu kina chakula. Akapita getini akasalimia na walinzi akawachia chakula, akaenda kuwasalimu kaka zake. Wakati yuko pale ndio anasikia sasa yule Goliati anatukana yale majeshi. Anawaelezea, anawatukana, anawatukana, na tunaona pale pale Daudi akapata shida. Akasema, huyu ni nani anayetukana majeshi? Ni nani anayemtukana Mungu? Huyu ni nani ambaye anafanya hichi ambacho anakifanya? Na itakuwaje mtu atapataje zawadi? Yaani mtu ambaye atampiga huyu mtu itakuwaje? Ndio kile kisa ambacho unakiona pale. Sasa interest yangu, sehemu ambayo mimi ninaipenda zaidi kwenye hii sehemu ni kwamba baada ya Daudi kuwa amejisifia na kuongea mambo mengi na kujieleza kwamba anaweza akampiga, ilibidi achukuliwe apelekwe kwa mfalme. Kwa akamwambia mfalme, kuna kijana huko anasema anaweza akampiga huyo. Unaelewa? Kwa hiyo ikabidi Daudi aletwe. Hapo kwenye Biblia yako sasa nataka upasome hapo. Samueli wa kwanza. Kwenye Biblia tushafika jamani. Samueli wa kwanza sura ya 17. Ukitaka kupata vizuri unaweza kuanzia mstari wa 32. Lakini mistari ambayo mimi naitaka sana sana ni 36 na 37. Ndipo ambapo napatamani sana hapo tupaone. Tumepaona? Naomba mmoja nisomee mstari wa 36.
Nitasoma. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Niendelee.
36 37 yake.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amen. Sasa napenda hapo kwa sababu kijana ilibidi akafanyiwe interview. Maisha asifiwe. Ilikuwa ni interview mbele ya mfalme sasa, kwamba umeshajisifia kwamba unaweza ukampiga yule mtu. Lakini katika ile nchi kuna mtu ambaye ndio mtu wa mwisho anatakiwa kusikilizwa. Yeye akisema ndio utapata ruhusa ya kwenda kupigana. Sasa huyu alikuwa ni Sauli, na unatakiwa ujue kwamba huu wakati Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta. Sawa?
Sauli hakuwa yani kwamba na ile roho ya Mungu kwa wakati huo, lakini alikuwa anazijua njia za Mungu. Kwa hiyo yani ilikuwa sio mtu anaweza ukamdanganya ukamfanya kuwa mjinga. Kwa hiyo ukiongea pointi anajua hii ni pointi. Na ndio Sauli akamuona akamwambia, sikiliza, wewe huwezi kupigana na yule mtu. Kwa nini? Anasema kwa sababu wewe ni kijana mdogo, afu yule ni mtu wa vita tangu ujana wake. Tunaelewana? Sasa pale tunaambia watu ndio utajua kwamba maandalizi ni ya muhimu. Daudi alichokisema kwenye CV yake, kuna mahali alimention jina lake. Kuna sehemu amesema kuhusu baba yake. Au umeona pale anajieleza anasema bwana mimi ni mtoto wa 8 kwenye familia yangu. Ndio unagundua kwamba kwenye majira mapya yanapofika hauta mention jina lako wala degree ulionayo wala elimu yako. Majira mapya utahitaji kusema shule uliopigwa, mazingira uliyopita na vile ulivyovuka navyo. Ndio maana kipindi kigumu kwenye maisha ya mtu ni kipindi bora zaidi, kwa sababu hicho ndio CV ya kuingilia kwenye majira mapya. Huo ndio ufunguo wako ambao utautumia kuingia. Maanake mbali na huo hautaingia. Ndio maana unaona kwamba Daudi alipofika pale, pengine mimi ningetegemea angesema kwanza kitu ambacho mfalme haukijui, mimi na kaka zangu watatu mjeshini, tukiungana tunakuwa mtu 4. Mfalme unasemaje hapo? Sijui unaelewa. Pengine angesema kwamba mimi nitaenda, akitaka kunipiga kaka zangu watanitetea, ni wakubwa. Eliabu alikuwa ni mkubwa, jemedari, yani alikuwa ni mmoja wa watu ambao wamekaa jeshini, wameiva. Tunaelewana? Angesema hivyo pengine labda hiyo ingesaidia. Na pengine angemwambia, angemkumbusha mfalme, wewe mfalme unakumbuka ulikuwa unaingiwa na pepo mchafu, mimi nakuja nakupigia kinubi. Kwa hiyo mimi nitampigia kinubi yule jamaa. Unaelewa? Lakini kwa majira yale, kwa eneo lile, ilihitaji tu uje na maandalizi yako uliyoyafanya. Ndio maana Daudi anaposimama sasa, yani hiyo ndio CV sasa. Sawa? Unaambia CV ya kuingia majira mapya ni tofauti na CV zinazoandika kwenda kuomba kazi. Ya kazi unahitaji tu kusema shule ulizosoma, si ndio? Shule ya msingi wapi, shule ya nini na nini, unapata kazi. Nimesoma sijui degree ya kitu gani, najieleza. Ila majira mapya hayaangalii shule ulizosoma zile za kibinadamu, inaangalia shule ulizosoma za Mungu, kwamba ni nini ambacho unakijua, ni mahali gani Mungu amekupitisha, ni nini ambacho umekiona na kukigusa kwa mikono yako, ambacho ndio kitakuwa kama CV yako ya kuingilia malango yale ambayo unataka kuyaingia. Ndio maana unasema malango mapya, msimu mpya, unahitaji maandalizi, na maandalizi ndio tiketi pekee itakayokupeleka. Ndio maana Daudi anapoulizwa, wewe ni kijana mdogo, anasema mtumwa wako. Sikia hiyo CV. Anasema alikuja simba na dubu wakakamata swala. Anasema wakikamata mimi naenda na mnyang'anya. Na kama hiyo haitoshi, anasema akinirukia, anasema anamkamata na mlalua. Umeona? Hiyo ndio CV sasa. Akasema huyo Mungu aliyenitetea mimi atanitetea na hapa. Maana Sauli mwenyewe aliposikia, unaelewa eh? Sauli alikuwa ni miongoni mwa watu wabishi wabishi, watu wa ovyo ovyo, wenye dharau dharau. Lakini aliposikia ile CV akamwambia nenda na uwezo. Hii CV yako inatosha, wewe una haki ya kumpiga Goliath. Maana hakukuwa na kingine ambacho Daudi anaweza akakipresent pale. Angesema mimi ni last born nyumbani kwetu. Wewe unafikiri mfalme angemwambia nenda vitani? Angesema wewe unajua mimi katika watoto wa ile familia mimi ni mtoto wa babangu ananipenda sana. Singeweza. Lakini pale palihitaji ataje CV. Umepita wapi? Ndio maana naambia watu, ukipita kwenye shule ngumu inabidi uenjoy, kwa sababu hizo ndio ufunguo. Ukifika kwenye malango ya msimu mpya, akatokea shetani anataka kukuzuia, kitakachokupitisha pale ni CV uliyoiandaa, ni maandalizi uliyopita. Tunaelewana? Hiyo ndio CV utakayo present kwenye majira mapya, ili uweze kuyateka, ili uweze kuyashinda, ili uweze kuyatawala hayo majira, lazima uwe na CV. Ndio maana kwenye msimu huu alihitajika mtu ambaye amewahi kutumiwa na Mungu kufanya mambo makubwa. Hawakuhitajika askari, kwa sababu kama ni askari Sauli alikuwa nao wengi. Sauli mwenyewe alikuwa ni mtu wa vita. Sauli alikuwa ni mrefu. Lakini pale alijua kabisa kwamba hapa mimi siwezi, kwa sababu mtu tuliyekutana naye ni mkubwa. Lakini alitafuta mtu mwenye maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nawaambiaga watu, katafute kwenye historia. Hakuna mahali Daudi aliandikaga barua ya kuomba kuwa mfalme wa Israeli. Haipo. Hakuna mahali Daudi alijitambulisha akawaambia watu, jamani, mimi mnavyoniona natamani kuwa mfalme wenu. Hakuna, haipo. Na mara zote ambazo Daudi anakuwa mfalme, watu walikuwa wanaenda wanamuomba. Unaelewa? Hata wakati aliokimbia akaenda kule Hebron, Biblia inasema kwamba watu 200 wakamkusanyikia.
Wale watu wenye uwezo sio wa majira na nini, wakamuomba uwe mfalme wetu. Wafikiri nini ambacho anataka awe mfalme? Wakati ametoka kumuua Goliati, wamama wanaimba, wanasema Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu.
10,000.
Hamna mtu aliwafundisha ule wimbo wale wamama. Ni maandalizi ya mtu yaliyowafundisha. Ndio maana naambia unapata shida sana kwa sababu hujajiandaa vya kutosha. Maandalizi yako yanakutambulisha, maandalizi yako yanakuletea watu, maandalizi yako yanakusimamisha. Wale watu ambao wanataka sana kutumika madhabahuni wale. Mimi nina manondo mengi, yani mimi katika watu ambao unajua mimi Biblia naijua sana. Ni basi tu, yani mimi pale kanisani kwetu waga waamini vijana, hapana. Sijui naelewa. Kuna vijana wanaaminiwa na ni wadogo kuliko wewe. Issue ni kwamba watu watakachokiona ni maandalizi kabla hawajakukaribisha kwenye majira mapya. Kabla hujaingia kwenye viti ambavyo hujawahi kuvikalia, kabla hujaigusa milango ambayo hujawahi kuifungua, Mungu atapima kiwango cha maandalizi ulionayo. Ataangalia umbali ambao umekuwa nao. Maanake akiona maandalizi yako, ile ndio CV yako. Ndio maana tunasema, mtu anasema Mungu nitambulishe. Sikia mtu anaomba, "Hey Baba nitambulishe. Nifanye nijulikane kwa watu." Wafikiri wa Mungu hataki kukutambulisha. Mungu anatamani sana akutambulishe. Lakini una maandalizi. Umejiandaaje ili utambulishwe? Umepita kwenye kitu gani na kitu gani ukashinda ili utambulishwe? Nini ambacho unajua ambacho kitakubeba kama CV yako? Maana yake ukikamilika kwenye maandalizi, hautahitaji kumwambia mtu yoyote kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Watu wataona, watakuomba kwanza. Yaani wao ndio watakupigia magoti kukuomba kwamba tunaomba ufanye hivi, kama alivyopigiwa magoti Daudi. Ndio maana naambia moja kati ya vitu ambavyo nimeviona na kuvipenda ni kwamba Daudi hakuandikaga CV. Siku hiyo Samueli ametumwa kwenye nyumba ya Yese. Ukweli ni kwamba Samueli mwenyewe angeambiwa aende atumie akili zake asingeenda na Daudi. Si ndio? Alipofika pale, unajua shida. Alifika pale akajitambulisha. Akasema mahali hapa kuna masihi wa Bwana. Kwa hiyo akina Eliabu wakasikia kuna masihi wa Bwana. Kwa hiyo unfortunately Eliabu ndo alikuwa firstborn. Kwa hiyo naye akajua kuna masihi wa Bwana, maana masihi wa Bwana anaweza akawa mfalme. Taarifa zilishaanza kuzagaa kwamba Mungu amemkataa Sauli, maana Mungu alimkataa Sauli zamani. Taarifa zikawa zimeanza kutembea mitaani. Kwa hiyo Eliabu akaona hii ndio chance, the one and only chance nilikuwa naisubiri niwe mfalme wa Israeli. Sijui alitokaje, sijui alitembeaje, sijui alifanyaje, lakini Samueli ambaye ni nabii wa Bwana, unajua ni nabii, nabii akosei wala hamisi. Ila alimisi akasema bila shaka nabii wa Bwana huyu hapa. Unaweza kujiuliza alifanya fanya nini? Sasa hayo ndio tutasoma. Kuna maandalizi yanaitwa maandalizi ya mwilini ambayo ndio sisi wengi tunayafanya, alafu maandalizi ya rohoni hatuyafanyi. Eliabu alikuwa na maandalizi, lakini maandalizi aliyofanya Eliabu ni maandalizi ya mwilini. Alijua namna gani avae, na hisi alienda kubadilisha hata nguo. Akajua kabisa kwamba wafalme wa Israeli wanavaaga hivi, ngoja nivae. Wanatembeaje? Akajua zitembea za wafalme. Ndio maana alipotokeza akaanza kutembea. Samueli alipomuona bila kupepesa macho akasema bila shaka Masihi wa Bwana yuko hapa. Wewe ni Samueli kweli? Wewe ni nabii wa Bwana. Maana aliweza kumtriki mpaka nabii wa Bwana. Maandalizi ya mwilini. Mungu akamwambia mimi siangalii nje, naangalia moyo. Naangalia moyo. That day Samueli hakuwa katika right state ya kiunabii. Kwa sababu Samueli eti anauliza eti hamna mtoto mwingine? Yaani wewe ni nabii na hujui. Hamna hata mtoto mwingine aliyebaki. Kama anajaribu kuotea otea, Eliabu alimchanganya. Kwa sababu the man alivyojipresent alikuwa na maandalizi mazuri ya mwilini, lakini sio ya rohoni. Sasa maandalizi ya roho ndio yale alikuwa ameyafanya Daudi kule, sio haya aliyofanya Eliabu. Ndio Mungu akamchagua sasa Eliabu. Bwana Yesu asifiwe. Nani akamchagua Daudi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukiwa tunapiga hatua mbele, huyo ni David. Mimi nampenda David kwa sababu the day anaulizwa ataje vigezo vya kuyakabili majira mapya, kuingia kwenye utukufu mwingine, kwa sababu anatakiwa ujue baada ya hapo maisha ya Daudi yalibadilika. Watu hawawezi wakapita mtaani wanaimba umeua makumi elfu afu ukawa mtu wa kawaida. Maana kuanzia pale wako watu walianza kumtafuta Daudi awatawale. Wako watu walitamani Daudi awe mfalme wao. Au ndio alikuwa majira mapya ambayo Daudi alitakiwa kuyaingia. CV pekee, ufunguo pekee, mlango pekee ilikuwa ni maandalizi yaliyofanyika porini. Ndio maana hakutaja kitu kingine nje na maandalizi yake.
Hakusema chochote ambacho kiko nje na maandalizi yake. Aliyoyataja yote ni yale maandalizi ambayo aliyafanya. Ndio maana wakati mwingi tukisema wewe umejiandaa, siku unataka kuwa nani, umejiandaaje? Tunataka utaje maandalizi ambayo umeyafanya. Tunaelewana? Sasa mwingine ambaye tunamuona hapa ni Petro. Mmoja kati ya watu ambao pia ni figures nzuri kwenye Agano Jipya, lakini ni mmoja ya watu ambao walikosa maandalizi. Petro ni kama tu Eliabu. Mimi nasema ni way of the flesh, njia za mwili. Ndio Petro alikuwa nazo hizo. Tukisoma Mathayo ile sura ya 26, tutaona kwenye hiyo Mathayo sura ya 26 ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Nataka ujue, najaribu kufanya summary, sababu tukisema tusome hatua kwa hatua tutakesha. Na by then nyinyi mnayasomaga, si kweli? Au kuna mtu asomaye kabisa Biblia hapa? Tunaanza kumbatiza kwa jina la kwa Roho. Petro alifika na Paulo alifika mahali akauliza watu, mlipobatizwa mlisikia Roho Mtakatifu? Akasema hata kusikia. So kama usomi neno, yani usomai kabisa, maana yake wewe pia una shida. Sasa hii ni story inayomuonyesha Yesu akiwa katika saa za mwisho kabisa kuelekea kwenye mateso. Ukisoma maisha ya Yesu utagundua kwamba Yesu alikuwa na vipindi vikubwa vitatu vya maandalizi. Maandalizi ya kwanza ni yale ambayo Yesu aliyafanya au aliyaandaa kabla hajapakwa mafuta na Roho Mtakatifu, kabla hajabatizwa na kabla hajatangazwa kwamba ni mwana wa Mungu. Miaka 30 ya maisha ya kwanza ya Yesu kilikuwa ni kipindi cha maandalizi ambacho Mungu alimwacha Yesu ajiandae kwa ajili ya majira mapya. Kwa hiyo tunapotoka kuingia majira yanayofuata, yani kutoka kuingia kwenye majira mengine, kipindi cha pili cha kuandaliwa, alihitaji afanye mtihani pale. Ni kama tu mtu anatoka la saba anaenda sekondari. Kwa Yesu akafanya mtihani, na cha kushangaza siku mtunga maswali alikuwa ni Shetani. Shetani wewe unajiita mtumishi wa Mungu, Shetani pia ni mtumishi wa Mungu. Shetani ndiye aliyekuwa ameteuliwa kuandaa maswali ambayo yangetosha kumthibitisha mtu kwamba anafaa kuingia kwenye kipindi cha pili cha maandalizi. Ndio nawaambiaga watu huduma nyingi wale wanataka kufanya huduma. Kipindi cha kwanza huduma mara nyingi anayekuja kujaribu huwa ni Shetani, wala sio Mungu. Mungu hata hahusiki. Kuna mwalimu anapewa kazi ya kutunga maswali. Kwa that day Yesu anakutana na yule mwalimu ametunga maswali na tunaona kwamba Yesu akafaulu. Kwa alipofaulu pale akaingia kipindi cha pili cha maandalizi ambacho alikuwa sasa anajiandaa na majira mapya mengine. Unaelewa? Haya majira yake ya pili, yale ya kwanza hatuoni Yesu akiwa na wanafunzi kwenye miaka yake 30. Maisha ya Yesu hata hayaelezwi vizuri. Inaonekana tu alikuwa na miaka 12, baadaye anaonekana 30. Hauelewi ilikuwa kuwaje. Ila ni kipindi kilichokuwa na upweke, kipindi cha kuwa mwenyewe. Maana huo wakati Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini hakuna mtu aliyekuwa anamtambua wala kumjua. Hakuna aliyefahamu kwamba yuko mwana wa Mungu, hakuna aliyejua. Mpaka ilipokuja msimu wa kuingia majira mengine ambayo Yesu ndo akamtambulisha. Lakini kabla hajaanza kazi ambayo hajafanya, kazi ambayo amekuja kuifanya, unaona anapelekwa nyikani kujaribiwa. Kipindi cha pili cha maandalizi. Aliposhinda akaingia sasa kwenye maandalizi mengine. Sawa. Na maandalizi ya safari hii ilikuwa ni kwa ajili ya mtihani wa mwisho ambao ndio ulikuwa unabeba kusudi lake. Sababu Yesu alikuja duniani kumkomboa mwanadamu. Yesu hakuja duniani kufanya miujiza, wala hakuja duniani kufufua sijui wafu. Yaani hivyo vyote vilikuwa vinachagiza kuelekea kwenye ukombozi. Commission kubwa ya Yesu ilikuwa ndani ya siku tatu. Ila kujiandaa na hizo siku tatu aliingia kwanza kipindi cha maandalizi ya miaka 30, baadaye akaingia miaka mitatu na nusu. Sasa akiwa kwenye ile miaka mitatu na nusu, sawa, Yesu naye alifika wakati ambao anatakiwa kuingia kwenye majira mapya. Sawa, majira mengine ambayo ndio yalikuwa yanabeba maana ya Yesu. Kama Yesu angekuja duniani akaishi miaka 30, akafufua wafu, akamfahamu Lazaro, akazunguka huku na kule, alafu baada ya hayo mambo yote akaondoka hajateswa wala kufa msalabani, safari ya Yesu duniani ingekuwa bure. Sisi mnaelewa? Kwa Yesu alikuwa anajua kwamba majira ninayokaribia ndio yanayobeba maana yangu ya kuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha ya Yesu. Kilikuwa ni kipindi cha moto. Ni wakati ambao alikuwa anatakiwa akafanye mtihani ule wa mwisho, ambao huo ndio unaamua kazi nzima aliyoifanya huku. Ni sawa na mwanafunzi aliyesoma miaka ya kutosha, yuko mwaka wa 4 pale, yaani tuseme yuko form 4, Anaambiwa una mtihani huu mmoja utakaofanya ndani ya wiki 2 ndio utaamua destiny yako. Kwa hiyo Yesu alikuwa na siku hizo tatu za kuamua kwamba sasa kazi aliyoifanya iwe na maana au isiwe na maana. Sasa wakati anakwenda kwenye hicho kipindi, alihitaji maandalizi mengine ya mwisho ambayo ndio yale aliyafanya katika mlima unaitwa Getsemani. Yesu usiku ule anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Anaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Maana yake Yesu alikuwa ameingia kwenye kujiandaa na majira yanayofuata. Wakati umefika sasa, majira yako mlangoni, lakini Yesu anasema anaona huzuni, maana kuna uoga, kuna kuogopa. Majira mapya wakati mwingine yanatisha. Sawa? Yanatisha. Kwa hiyo Yesu ikamkuta hiyo, na alikuwa anajua kwamba kuna majira mapya yanakuja. Na unatakiwa ujue kwamba kwa kawaida Yesu mara nyingi alikuwa anaenda kuomba mwenyewe. Mara nyingi Yesu alikuwa anajiteka anaenda kuomba mwenyewe. Uzito wa ajenda ya siku hiyo, Yesu ilibidi abebe company. Yaani aliona kabisa kwamba leo akachukua wanafunzi wake ambao walikuwa bora. Sawa. Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Lakini katika wale 12 sio wote walikuwa bora. Kulikuwa kuna watu kama kina Yuda Iskariote ambao wao ndio wanamuuza. Wamo humo. Kulikuwa kuna wengine wanafuata fuata hawajui hata sana. Ila kulikuwa kuna watatu ambao walionekana kufanya vizuri, na alikuwa ni Yakobo, Petro na Yohana. Yakobo na Yohana walikuwa ni ndugu wa kuzaliwa, na walikuwa pia ni ndugu wa Yesu. Yaani Yesu ana ndugu nao wale. Yohana ni mtoto wa mama mdogo wa Yesu. Kwa hiyo walikuwa na ndugu. Kwa hiyo ndio watu ambao walikuwa wa karibu na Yesu, walikuwa wanaelewa movement zake. Lakini Petro ndiye aliyekuwa anatakiwa kuachiwa kanisa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu bora ambaye katika wanafunzi ameonekana kushinda. Kwa Yesu akawachukua wale watu, akamwambia twendeni wanajeshi wangu tukaombe. Na akawasia akasema kesheni hapa tuombe, kesheni na mimi tuombe, kwa maana saa inayokuja ni ngumu. Huo ndio ulikuwa usiku wa maandalizi. Sasa tunatakiwa tujue Petro na ndugu zake walifanya maandalizi gani, sawa? Alafu ukompare na maandalizi ambayo Yesu alitaka yafanye, ndio utagundua kwamba watu wanajiandaa sana na vitu vya mwilini. Ndio mtu anaitwa kuhubiri sehemu, anatafuta hela kufa na kupona, ashoneshe suti kali, ndio anasema sasa nimealikwa kanisa lina washirika 2000, majira mapya yamefika. Actually yamefika, ila umejiandaaje sasa? Anaenda kuandaa suti. Yaani unajua unachoenda nacho kweli, wakikuona wanasema bila shaka, si ndio? Lakini neno lako likianza kuzungumzwa watagundua kwamba mbona kama kuna tatizo, mbona kama hii suti haiendani na aliyeivaa. Umeelewa? Nishafika sehemu mtu ndio wewe akapata shida sana. Ndio mchungaji amesema nije kwa niaba yake. Mchungaji fulani kabisa yeye. Nikamwambia ndio. Alipata shida. Alipata shida ndio kama kijana kadogo akaeleweki. Tulipoanza kufundishana akawa anaona ile namna ambavyo naweza nikayafahamu maandiko na kuelewa. Mwisho sasa uendelee na kesho wewe mwenyewe. Na kesho kutwa pia umalize hii semina mwenyewe. Unaona kuna maandalizi unapaswa kufanya. Ila unaweza usiyafanye ukafanya maandalizi mengine ambayo sio necessary kwenye majira mapya. Kwenye majira mapya hayatapita wala hayatakubalika. Utakuwa tu kama Eliabu ambaye kwa sekunde kadhaa nabii wa Bwana alifanywa mjinga, si ndio? Na wewe kuna watu utakutana nao kwa sekunde kadhaa utasema bila shaka nabii wa Bwana yuko hapa. Ila ukishakaa naye unagundua hapana, kuna tatizo hapa, huyu sio, kuna mwingine anakuja. Maana kwa wakati yule alikuwa na maandalizi maana. Sasa Yesu akawachukua akawaambia kauli moja, akawaambia kwanza, kaeni hapa muombe pamoja nami kesho. Akawaacha. Biblia inasema akaenda akaomba Yesu, akamwambia Mungu, kikombe hichi kiniepuke, si ndio? Ila mapenzi yako yatimizwe. Biblia inasema akarudi. Mimi katika vitu navifurahia kwa Biblia, akarudi tena akauliza, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja? Kule tumeambiwa akaomba maneno mangapi? Matano fulani, si ndio? Ila akarudi anawaambiaje? Mmeshindwa kukesha nami hata saa moja. Hivi mnaelewa nyie sayansi ya mbinguni? Kwamba ndani ya saa moja nzima aliyoomba Yesu, point pekee alizoongea ni hayo maneno. Vingine vyote mtu akiwa kwenye ugumu anaweza akaomba mambo mengi, ila maombi yakawa mawili. Kwanza mmeshindwa kukesha nami hata saa moja. Sasa hii ya pili akawaambia kabisa, jamani, ombeni sije mkaingia majaribuni. Kwamba kuna majira mapya yanakuja ambayo yana majaribu ndani yake. Kuna majira mapya ambayo yameandaliwa, hayo hamtaweza kuyastahimili. Sasa dawa, ombeni ili msije mkaingia kwenye majaribu.
Maanake alikuwa anawaandaa kwa sababu anajua kuna majira yatakuja yatakuwa ni magumu. Na alijua kwamba njia pekee ya wao kujiandaa na huo msimu ni kuomba. Ndio maana akawasisitiza kwamba ombeni. Biblia inasema alipoondoka akarudi tena akakuta wamelala, na sio tu wamelala, Biblia inasema macho yao yamekuwa mazito. Akasema hakusema nao kitu. Yaani Yesu naye akasema waache tu sasa. Maanake akapitwa waache, lakini walikuwa wamelala. Maana yake wakati wa kufanya maandalizi hawakufanya. Tunaelewa? Lakini unaweza ukahisi kwamba Petro hakufanya maandalizi. Naambia watu Petro alifanya maandalizi. Isipokuwa tu maandalizi yake yalilenga eneo baya. Ndio maana leo unaweza ukasema watumishi hamjiandai, watumishi wanajiandaa. Ila maeneo wanaojiandaa nayo ndio wanapomiss. Sio, unaelewa? Mtu anajiandaa kuwa mtu mkubwa, anawahi kufungua account Instagram, sio? Anaweka picha pale na nini, mwenyewe ana promote kabisa, analipia. Au ni maandalizi na yenyewe, lakini hayo utachoka. Kwa sababu usipoona matokeo utachoka. Popote pale ambapo mwili unaingiza nguvu zake, matokeo hayaonekani, watu huwa wanarudi nyuma. Umeelewa? Ndio maana ni maandalizi ya kufanya, lakini sio maandalizi ya msingi. Mimi ninawaambia watu kwamba Petro kuna maandalizi aliyafanya. Na ukitaka kujua kwamba Petro kuna maandalizi aliyafanya, siku ya kwanza Yesu anamwambia Petro kwamba mtatiwa sijui mikononi mwa wanyang'anyi. Petro alikataa ile kauli, unakumbuka? Akasema hata kupata hayo Bwana wangu. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu wewe shetani. Kwa maana yake Petro alikuwa anaongea, sio kwamba alikuwa anaongea kutoka kusikojulikana. Alikuwa ana maandalizi. Ama anajua kabisa haya Yesu hawamshiki. Sijui unaelewa? Alikuwa na maandalizi. Sasa ukitaka kujua kwamba Petro hiyo siku, nafikiri Yesu aliporudi mara tatu, Biblia inasema akawaambia haya sasa laleni. Tena akawaambia maana mwana wa Adamu anaenda kutiwa mikononi mwa wanyang'anyi. Unaona hiyo kauli, laleni. Akawa ile laleni, naamini Petro aliishia kwenye neno laleni. Ile mwana wa Adamu anaenda kutiwa mikononi, Petro hakuisikia. Trust me, hakuisikia. Kwa akatoka mbio kwenda kulala. Sasa siku ya majaribu imefika sasa. Sawa? Ambayo maandalizi yalipaswa kufanyika usiku wake. Maandalizi yalipaswa kuwa siku moja kabla, ambayo ndio ule usiku ambao Yesu alikuwa anautumia. Hivi mtu alikuwa amesema? Sawa. Ndio Yesu alikuwa anautumia kuandaa. Hiyo siku wale askari wamefika, si ndio? Hapo sasa ndio utajua kwamba Petro alijiandaa. Sawa eh? Petro alijiandaa kwa sababu Biblia inasema kwamba Petro akatoka akamkata mtu sikio. Unatakiwa ujue kwamba yale yalikuwa ni maandalizi. Sijui unaelewa? Na kuna filamu moja ya Kiswahili naipenda, anasema Yesu, kuna panga mbili hapa. Ushasikiaga hiyo? Ile ni moja ya maeneo ambayo mimi nilijiuliza kwa sababu kwa tamaduni za Wayahudi wanaume walikuwa kama Wamasai hivyo wanatembea na mapanga. Kwa hiyo tulitegemea wewe uwe na panga lako moja. Petro alimwandalia panga mpaka Yesu kwamba kuna panga hapa. Usikae kizembe. Ni maandalizi alifanya. Unajiuliza, askari mwenye mafunzo, unaona kwa hivyo wanavaa ile madude, unamfikiaje mpaka unamkata sikio kama huna mazoezi? Unaona ni rahisi. Tafuta mwanajeshi mmoja baya anapita akampiga kibao kama utafanikiwa. Sio panga, sio mkate sikio. Wewe unataka kupiga kibao uone. Sasa unajiuliza Petro alikuwa mwepesi kiasi gani kupita katikati ya askari na kuchagua mmoja na kumkata sikio. Maana si ajabu alikuwa anapiga pushapu. Anajua kwamba Yesu amesema kuna siku inakuja. So sijui unaelewa. Akamwangalia Yesu akaona Yesu atembea na mapanga, akaona huyu bwana mkubwa atatufelisha. Akamwandalia na panga kwamba mzee kuna panga. Maandalizi aliyafanya, lakini alikuwa ni maandalizi ambayo sio sahihi. Ndio unaona baadaye anakuja na kumsaliti na Yesu, mambo yamekuwa magumu. Unaelewa? Mimi naamini kama Petro angeomba vizuri ule usiku, lile jaribu, kuna uwezekano angelishinda. Au kuna namna angeweza kufanya ikawa vizuri zaidi ya vile kumkana Yesu mara tatu. Petro ndio mwanafunzi anayetajwa kumpenda Yesu kuliko wanafunzi wote. Unaelewa? Ila katika majira mapya na msimu mpya, Petro ndio mwanafunzi anaonekana alizingua kuliko watu wote. Unaelewa hicho kitu? Yaani ukisoma kwa vigezo, Petro ndio mtu alipenda Yesu kuliko watu wanavyodhani.
Alimpenda sana Yesu sana, lakini katika majira mapya ambayo Petro hakujiandaa nayo, tunaona anaonekana kama mwanafunzi wa ovyo. Ni sawa? Mimi naangalia ile movie ya Yesu wakati niko mdogo. Nilikuwa na mind Petro. Mimi Petro nimeanza kumpenda baada ya kusoma Biblia. Baada ya kujua kama kumbe jamani kamanda hivi. Ila pale nilikasirika nikasema niko huyu jamaa anamsaliti mwana wa Adamu. Anasema hamjui. Nini kimetokea? Kujiandaa na yale majira. Kweli alishazoea majira ambayo Yesu anashangiliwa. Watu wanampenda Yesu, wanamwalika majumbani mwao, wanamwalika wapi? Alijazoea na alikuwa comfortable. Lakini kuna majira ambayo yanakuja, mwana wa Adamu anatemewa mate, mwana wa Adamu anapigwa misumari. Yeye akaambiwa kabisa, ombeni msije mkaingia majaribuni. Lakini Petro hakuomba. Wakalala. Saa moja ikawashinda. Unaelewa? Ndio hiyo ambayo naambia watu tunaendelea kupika maandalizi ambayo sio hata ya msingi. Yaani kuna maandalizi watu wanajiandaa nayo, ndio hiyo siku tunaandaa nguo nzuri, Anaweka mbwembwe tu. Umeelewa? Vitu vitu tu namna namna tu. Yaani ukichunguza unagundua maandalizi aliyofanya huyu jamaa sio maandalizi sahihi. Maandalizi sahihi ni yale aliyofanya Daudi, aliyoyapresent pale. Sasa nataka tukalimalize hili somo. Kwa nani yake ilikuwa ni alisali moja tu. Nataka tukalimalize, nataka tukamalizie kuangalia maeneo ambayo mimi nimeona kwamba unapaswa kujiandaa nayo. Tataja tu kwa haraka maeneo matatu ambayo nafikiri unapaswa kujiandaa nayo. Swala la kujiandaa ni lako. Mungu ana sehemu yake ya kufanya kwenye maandalizi na wewe una sehemu yako ya kufanya kwenye maandalizi. Kwa maana kwa majira au kwa muda mwafaka wewe utahitaji kujiandaa na Mungu atakuandaa. Mungu ni kama mwalimu kwenye hii shule. Kwa katika ualimu wake atafanya kila awezalo akuandae kwenye ualimu ule. Lakini wewe kama mwanafunzi utahitaji kujiandaa kwenye wanafunzi wako. Mwalimu hata angekuwa mjinga kiasi gani bado hawezi akasema eti mwalimu ndo asome. Sijui unaelewa? Mwanafunzi hata angekuwa mjanja kiasi gani bado mwanafunzi hawezi kwenda akawafundisha walimu. Kwa hiyo kuna majukumu ya kwako na kuna majukumu ya Mungu. Kwa hiyo kwenye self preparation lazima ujue maeneo sahihi ya kujiandaa. Unaelewa? Na eneo la kwanza ambalo mimi nimelitaja ni kufunga na kuomba. Kila majira mapya huwa yanashangaza. Wewe leo unaweza ukajitamba ukasema mimi nimejiandaa na majira mapya, ila yakifika majira mapya ndio utagundua kwamba haujawahi kujiandaa wala hauna maandalizi yote kwenye hayo majira. Wako watu walisema mimi nikipata fedha, nikipata hela, nitajenga kanisa, nitanunua vyombo. Waliopata fedha wakaona fedha walizonazo hazitoshi. Nini? Waliongea tu hawakujiandaa na kushika fedha. Fedha yenyewe ukishaipata hivi ina kitu yani, ina kama kizunguzungu hivi. Ushawahi kushika hela ambayo hujaifanyia kazi afu ghafla tu imekuja. Labda papo una 100,000 hii hapa. Haukuiwaza kama itakuja ukuifanyia kazi. Ishawahi kutokea? Ushawahi kuona unaopata kitete? Yaani sasa jiulize una milioni 100 hapa. Umejiandaa? Sasa Mungu nipe fedha, nibariki, bariki biashara zangu, nipe kiwanja. Umejiandaa kushika kiwanja? Una maombi ya kutosha ya kumiliki kiwanja? Kwa sababu ukweli ni kwamba kila majira mapya yanayokuja kwenye maisha ya watu yanakuja na prosesi zake, tunasema yanakuja na itifaki zake na ustaarabu wake, civilization yake na mambo yake. Sio, unaelewa? Ndio ile nikamwambia watu kuna wakati majira mapya yanaweza yakawa yanakuja kwako, yanakuja na upako. Unaelewa? Sasa upako jinsi ulivyo, yani kwa namna ambavyo upako upo wenyewe unavyokuja, hauji wenyewe, unakuja na vitu vingine ulivyovibeba, vitu vingine ambavyo umevikuta njiani. Unakuja na vitu ambavyo umevitoa njiani, vitu ambavyo umevikusanya. Ndio upako jinsi ulivyo. Nikamwambia watu upako ni sumaku. Sawa? Kwa hiyo inapokuja kwako inakuja na kila chuma itakachokikuta njiani. Sawa? Sasa kuna vitu ambavyo vitakuja au vitatokea ndani ya hayo maisha yako, kwenye hayo majira mapya, ambapo kama hujajiandaa kwenye eneo la maombi hautaweza kuvibeba. Cha kwanza, upako utatengeneza attention ya watu kukuangalia. Unaelewa? Ulikuwa unaweza ukatoka hapo ukapanda zako bajaji ukashuka Sabasaba, hakuna hata mtu anakuzingatia. Ukaenda mpaka nyumbani kwako, ukatoka ukarudi, hakuna mtu yote anayejua hata kama upo. Ni sawa? Lakini ukishapata upako, ukipanda tu bajaji pale, sasa shangaa dereva tu bajaji ana wewe sijui inanauka wewe.
Sasa ndio bajaji na ndio zinanauka wapi na wapi. Tayari. Sisi tunaelewa eh? Kwa hayo majira umejiandaa nayo sasa. Maana yake ukishakuwa hivyo una attract vitu vingi. Unamvutia hata shetani, unavutia mapepo wengi. Sasa huo wakati ambao umekuwa kwenye hicho kiwango ukavutia mapepo, kama hujajiandaa, maana yake unatengeneza mazingira ya kufa. Ndio maana naambia watu kuna maombi unaomba Mungu, kuna vitu unataka Mungu akupe, Mungu akupi sio kwa sababu hakupendi, au hujajiandaa utakufa. Kuna watu ambao waliopata tu fedha wakafa kiroho. Wengine wakapata tu maarufu wakaanza kudharau wengine, kiburi kikainuka. Wengine tu walioonekana hivyo, ambia kuona mtu amekuwa tu mwenyekiti tu, yani mwenyekiti. Unaanza kuona hadi mwendo umebadilika. Kawekwa, yani alikuwa anaomba siku zote. Sasa wametambua kazi yake, wamesema utakuwa mwenyekiti wa maombi, na anabadilisha na mwendo. Nini kimetokea? Alijiandaa huyu mtu na haya majira, kwa sababu anatakiwa aliyejiandaa au amefanya maandalizi necessary. Na eneo la kwanza kabisa ni la maombi. Ndio maana Yesu akamwambia kesheni msije mkaingia majaribuni. Kwamba majira mapya yatakapokuja yatakuja na vitu vipya ambavyo usipokuwa makini utajikuta umeingia kwenye jaribu, utajikuta umepoteza kile ulichokuwa umekitafuta tangu mwanzo, utajikuta umetoka kwenye ramani ambayo ulikuwa umekaa. Sasa ili usiingie kule, anasema kesheni. Sawa? Ndio hiyo naambiaga watu, yani kuomba hakupaswi kuwa bargaining in case unajua kwamba kuna majira mapya yatakuja. Sio swala la tuombe au tusiombe, tufunge au tusifunge. Unapaswa kufunga, unapaswa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la kujishawishi wala kujiuliza uliza. Sawa? Na ndio maana naambiaga watu kama uko hapa huwezi kufunga masaa 12 au masaa 12 yanaisha kwa shida sana, umerogwa. Yaani hiyo mimi naweka nao kabisa, wewe umerogwa. Unaelewa? Na naweza nikakwambia hata walikurogea wapi. Saa ngapi walifanya fanya nini? Kwa namna tu ya muda unaochoka. Ukiwa unachokea saa 6 najua saa 4 umerogwa wewe. Kwa sababu unawezaje kuingia msimu mpya ukauweza kama hujaandaliwa kwenye imani maombi? Kule ndio wanakotengenezewa watu. Mungu aliniambia maombi ni chumba ambacho watu wanapikwa. Wakitoka wanakuwa na nguvu, wakitoka wanakuwa bora. Ndio maana ni eneo ambalo unahitaji kujiandaa nalo. Yaani sio swala la kubagini kama uombe usiombe au ufunge usifunge, ni lazima. Kwa kwenye maandalizi yako naambia watu unaweza usijiandae vitu vingine, ila kufunga, kuomba inatakiwa kuwa maisha yako. Tena kama wewe ni wale wanasema mimi nataka nije nitumike madhabahuni, wewe kwa wiki angalau mara mbili unatakiwa umefunga. Angalau 2 times. Na ukaona wiki imeisha, umekula wiki nzima na unasema unataka kuja kuwa mtumishi wa madhabahuni, kuna mawili. Aidha uje ufundishe watu mafundisho ya ovyo, shetani akusponsor ili ufundishe hayo wapoteze watu, au mbili akuue. Umeelewa? Kwa kwenye yale mazingira unataka kukaa, kama huna maombi utakufa tu. Mmoja nikawa naona maono, naonyeshwa sawa maono mambo ya siasa. Unaona kama wanataka kuwa viongozi, si wapo? Nikawa naonyeshwa namna ilivyo, nikapelekwa nikaonyeshwa nchi fulani. Kukawa kuna vyama viwili, kuna chama kikuu na chama cha upinzani. Sasa ikaonekana wale wa chama cha upinzani wana nguvu kubwa na wanaonekana watashinda. Unaelewa? Sasa wakati wale wanawaza kwamba watashinda, ikatokea, yani wakati wanawaza watashinda, ikaonyeshwa ule upande wa chama kile kingine kwamba yule jamaa kwanza ambaye anasimamia uchaguzi ni mtu ambaye wao wamemweka, na sio tu kumweka. Nikaambia kwamba yani like hasa nikawa naambiwa kwamba huyu jamaa hata vyeti unaoona anatumia sio vyake, alifoji, hana elimu yoyote, vyeti ametengenezewa. Nikaambia huyu jina lake ni fulani, ila hapa anaitwa fulani, ni vyeti vya kutengeneza na kila kitu cha kutengeneza. Kwa hiyo hiyo serikali yake ambayo imemweka ilimtengenezea vyeti, ikamwandalia mazingira, ikahakikisha anakuwa kwenye hiyo nafasi. Alafu Mungu akanambia, unavyoona, nauliza swali, wale wanaosema wao ni serikali ya upinzani watashinda? Nikasema haiwezekani. Akaniambia sasa vijana ambao wanaandaliwa leo kwenye hizi Project Daniels ni watu ambao wanatakiwa wakapambane kwenye maeneo kama haya. Unadhani kwamba hapo unaweza ukatoboa kwa maneno mengi? Huwezi. Maneno yatakusaidia nini sasa? Maneno hayawezi. Maana pale unahitaji kuwa na fire. Moto tu yani. Huko huko kwenye majumba yao. Sasa watu wamekaa kikao wanapanga waibe uchaguzi, wanaanza kuwashwa. Wanawashwa mpaka wanaamua kuondoka kulala. Sijui unaelewa eh? Akikaliki kikao moto unatembea. Lakini hicho kizazi lazima ujipange sasa hivi.
Sio useme mimi nikishakuwa nani nitaomba. Siku moja nasikia ratiba waziri mkuu wa Tanzania anasema analala masaa sio zidi 4. Kwamba yani mara nyingi akilala saa 7, saa 11 inabidi aamke. Hata asipoamka anasema ataamshwa tu na simu za watu. Mambo mbalimbali yanatakiwa kuendelea. Masaa mangapi? Na mtu hapa namjua, simtaji jina. Siku akilala amechelewa kama labda saa 7, tegemea ataamka kesho yake saa 4. Naye anakwambia anataka kuwa waziri mkuu wa nchi. Ya kibinadamu, yani maandalizi tu ya kimwili huna. Utaweza? Sasa fikiria wakati huo una masaa tu 4 ya kulala. Alafu bado unatakiwa uombe. Utaweza? Hebu pigege hesabu, kisha saa 7 saa unakuwaje? Unajisikiaje? Macho yanakuwaje? Mazito kama ya Petro, si ndio? Alafu wakati huo kuna watu wameenda kwa mganga wanataka wakuloge. Na ili usilogwe inabidi uombe. Kama haikuwa tabia, kama hujakuwa nayo, kama hajawa maisha yako maombi, utoboi. Kwa kuna mahali huwezi kwenda, kuna majira mengine Mungu hakupeleki. Sio kwamba hakupendi, ila kwa sababu anaogopa utakufa. Anakuonea huruma sana. Sawa eh? Kuna mtu hapa nje una nini? Amenipigia udai kwa nakuja. Moja ya eneo hilo la maombi nisielezee zaidi, ila tu ujue kwamba kama unataka kuingia majira mapya na kuyatawala, swala la kuomba, swala la kufunga kwako inapaswa kuwa maisha. Sawa? Mimi nilifika wakati nikaambia watu, nimeanza kuona kama masaa 12 sio maombi. Kwa nini? Naona kama nafunga afu namaliza bado sielewi kama nimefunga. Angalau yani 24 pale ukifika usiku kama saa 4 hivi unaanza kufeel kwamba inawezekana nikaa nimefunga. Nini kimetokea? Sasa leo unashangaa mtu anajiandaa na majira mapya tena kitambi. Kijana kama mimi ana kitambi. Wewe unatania. Yaani unatania, huwezi kwenda huko unakotaka kwenda. Tumeelewa. Inahitaji kuomba. Yaani ni lazima. Inapaswa kuwa tu maisha yako. Yaani sio kwamba eti hata ukiomba, hata kitokea umefunga, sio swala la kutangaza. Ushasikia mtu anakuja anasema, "Tumishi, nilikuwa kwenye maombi ya siku 7. Funga zile siku 7 nini?" Yaani inabidi uombe mpaka ifike wakati uelezee. Maana utaelezea upi? Januari ulifunga, Februari ulifunga, Machi ulifunga, utaelezea mfungo upi? Nafahamu mtumishi wa Mungu mmoja anasema ameomba, alifunga miaka 5. Miaka mingapi? Sasa kuanzia 2012 mpaka 2017 alikuwa anakula jioni tu masaa 12. Miaka 5, hakuna cha Christmas, hakuna cha mwaka mpya, hakuna cha outing. Wewe ukitolewa outing unagainisha mfungo. Lakini that man akija hapa, yaani yule jamaa sio akija hapa, akisimama hata hapo nje, wale walioko rohoni wanaweza wakajua kwamba kuna kiumbe kisicho cha kawaida kimesimama kule nje. Wanaweza wakajua. Umeelewa? Yaani kwa sababu anafika kwenye meeting kama hizi, sijui kwenda kuombea watu. Ana muda wa kwanza kusema jamani, wanaosumbuliwa na magonjwa miguu na nini, huo muda hana. Ana kesi study. Pengine anakuja na karatasi. Anasema kesi ya kwanza kuna mtu anaumwa miguu. 1 2 3. Namuomba, kaambiwa na roho. Lakini unaona maandalizi yake. Na hapo hapo kwenye huduma unasema hapo atakuwa alikuwa mchungaji. Hamna. Hapo alikuwa sasa mwananchi wa kawaida kama wewe. Alifunga miaka 5. Sasa leo maana ya kufunga miaka 5. Miaka 5 bila kugusa dhambi. Kwa sababu ili maombi yanyoke, dhambi haitakiwi. Kwa hiyo ni miaka 5 ya kujitenga, kujitafuta jangwani. Ila alipokuja kutokeza hivi, kila mtu, yani wewe mwenyewe ukutana na clip yake lazima umtafute. Lazima ukaangalie huyu jamaa nani? Mbona anaongea hivi? Mbona ana nguvu hivi? Imekuwaje? Imewezekanaje? Lakini kuna maandalizi ambayo aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo eneo tuishie tu hapo. Muda unanikataa kabisa. Na bahati mbaya tunazirekodi, kwa hiyo natamani yani zisiwe ndefu sana, wale wanaozifuatilia zikawapa shida. Sasa eneo lingine la kujiandaa nalo hapa nimetaja ni eneo la maarifa. Hili nitasema kidogo tu. Eneo la maarifa kwa maana eneo la akili yako. Hili ni eneo ambalo Mungu atakuacha ujiandae mwenyewe. Sawa eh? Ukilisoma neno la Mungu utagundua kwamba neno la Mungu kazi yake ni kukupa akili. Na Mungu hajawahi kumpa mtu gari. Yaani wala usije ukadhani kwamba kuna mtu alipewa gari na Mungu. Si unaelewa? Yaani Mungu eti aje hapa akupe funguo ya gari ya BMW. Mungu analitoa wapi wakati mbinguni hawategemei magari? Si unaelewa? Yaani Mungu na malaika zake kusafiri kwao hawatumii magari. Wao wanaenda na upepo. Kwa labda Mungu akuletea upepo.
Unaelewa hicho kitu? Kwa Mungu hana gari, yaani Mungu hana V8. No, Mungu naomba gari, ndio Mungu hana gari. Ila Mungu ana akili za kukupa gari. Sasa mimi Mungu nikufundishaje upate kuwa na faida. Kwa maombi yako yote ya kuomba gari, mwisho wake ni Mungu anakupa akili ya kupata gari. Maombi yako ya fedha, Mungu anakupa akili ya kupata fedha. Fedha na akili ya fedha, akili ya fedha ni muhimu kuliko fedha. Ukipewa pesa na una akili ya pesa zitaisha, lakini ukipewa akili ya fedha utazitafuta. Kwa hiyo Mungu anachokifanya anawapa watu wake akili. Kwa maana kupitia hizo akili ndio watu wanafanya wanaendelea mbele. Ndio maana kama kuna kitu bora cha kutafuta ni ufahamu. Methali anasema hivyo kwamba jipatie ufahamu. Ni afadhali uchague tu maarifa kuliko jina jema, kuliko mali, kuliko vitu vyote unavyovijua wewe. Uwe tu na akili. Sasa tuna kizazi cha watu wengi ambao hawasomi vitabu, hawasomi neno, hawafuatilii chochote, na wenyewe wanajiandaa. Unajiandaaje? Maanake huko unakokwenda kwenye msimu mpya wa majira unayoendea, akili yako ndio itakayokupa kumiliki. Akili yako ndio itakusaidia kukaa hapo unapotaka. Maanake Mungu akikupenda akaona umestahili, anakupa akili. Ndio maana kama kuna neno leo ukitafute sana ni akili. Na akili ndio haya maarifa. Kwenye neno la Mungu kuna akili. Kwenye neno la Mungu, kwenye vitabu vyake kuna akili. Sasa unatakiwa ujiandae sana hilo eneo. Na hapa najua napo hapo hapa. Tena mwingine ananitext kabisa hata haoni aibu. Ananiambia ni mwalimu mimi, yani mambo ya kusoma vitabu mwalimu, haya mimi yashanishinda. Unajiandaa kwa nani? Unaona unataka uwe mtu mkuu. Unataka uende mbali. Wewe unataka wapi unapoenda bila akili? Kwa kwako swala la kusoma sio tena swala la kuamua. Ni swala ambalo mwisho wa siku ni la lazima, kwa sababu lazima uwe na akili. Kuna watu utawashinda upako. Unajua maombi yanaleta upako, ila hautawashinda akili. Nikamwambia ukiona mwimbaji anayepokea mialiko mingi, anaenda kuhudumu kwenye sehemu za watu, ila hujamsikia hata siku moja ameweka tamasha lake, ameweka ibada yake, amefanya live recording yake, huyo ana upako ila hana akili. Unaelewa? Yaani mtu ambaye unaona amekushinda matokeo, hajakushinda matokeo, hajakushinda upako, amekushinda akili. Si unaelewa? Akili ndio ambayo inamtofautisha mtu na watu wengine. Ndio maana unaweza kuona mtu mdogo mdogo hivi ukamdharau, ila akili yake ikapanga mambo yakatokea. Jinsi amepangaje haya mambo ni kwa sababu kuna akili anayo. Na ile akili ndio inamweka mbali. Wala usije ukakaa ukasema eti mimi nawashangaa matajiri, yaani matajiri wana hela lakini hawana akili ya kutumia hizo hela. Wewe nikwambie. Yaani as long as ana hela nyingi kuliko wewe, ana akili nyingi ya fedha kuliko wewe. Hata kama wewe uelewi, angekuwa ni mjinga kama unavyodhani zingeisha. The fact kwamba anazo na bado zipo, kuna akili anayo. Na hiyo akili ndio inayoleta matokeo. Naambia watu, mtu anakuzidi tu akili, na akili haiji kwa maombi. Unaelewa? Yaani omba uombazo, akili haiji kwa maombi. Akili inakuja kwa kusoma, kujifunza, kufuatilia mambo, kuwa na taarifa za kutosha. Ndio akili inavyokuja hivyo. Unaelewana? Ndio maana Biblia yote hii ukisoma, kama kuna maombi bora yaliyowahi kufanyika humu ni maombi aliyofanya Suleimani. Aliomba nini? Aliomba magari, aliomba majumba. Ungekuwa wewe ungeomba nini? Umeelewa? Wewe sasa hivi Mungu akutokea kwamba toa ombi lolote, ungeomba nini? At first ungeweza kusema magari, biashara, mtaji. Lakini jamaa akajua cha kuomba kwamba kinachotangulia ni akili, na Mungu anamwambia kwa kuwa hujataka haya mambo mengine ambayo hayana maana, umeomba upate hekima na maarifa. Anaambia na hayo mengine yote nitakupa, kwa sababu akili na uwezo wa kuvuta vile vingine vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo ambalo unatakiwa ujiandae. Yaani jiandae, soma. Soma usiku, soma mchana. Fahamu vitu, kuwa na taarifa za kutosha. Siendeende tu. Wakati mwingine akili sio lazima usome, tafuta kwa watu wenye akili. Ukiona mtu anafanya kitu kizuri kukushinda, nenda kakae chini msikilize, kwa sababu kuna akili anayo ambayo hauna. Usishindane. Hiyo shida yenu mnakadiriaga watu. Na mwangaza huyo jamaa tu mweusi mweusi yule. Mbona hata mimi nikiamua kutoa wimbo natoa. Kama yule naye ameimba, kuna akili anayo. Ndio imempa kutoa hicho. Kwa usishindane naye, nenda kakae chini muulize, wewe una akili gani? Nini kimekusaidia? Nini kimekuwezesha umefanya hicho ulichokifanya? Ukiweza kuipata ile akili ambayo yule mtu ameipata, utafanya wonders. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana eneo ambalo kijana kama wewe unatakiwa ujiandae. Some. Sawa. Some. Nakipenda kile kitabu cha Daniel. Kuna andiko moja pale nalipenda sana. Mungu baada ya Daniel kuwa ameomba maombi ya siku 21, unaona kwamba malaika Akawa ametumwa ili azungumze na Daniel. Wakati malaika ametumwa kuzungumza na Danieli, kinachoonekana pale ni kwamba malaika anatoa simulizi kwamba ni tangu siku ya kwanza ulipoomba maombi yako yalikwisha jibiwa siku ya kwanza. Ila anamwambia mkuu wa Uajemi alinizuia kwa siku 21. Tena anasema mpaka mmoja wao wakuu Mikaeli akaja kumsaidia pale. Kwanza mpaka Mikaeli kuja kunisaidia. Sasa anamwambia nimekuja nikupe akili upate kufahamu. Ushaonaga hiyo? Unajua kama maombi yako hapa Danieli ilikuwa ni maombi ya nini? Unajua alikuwa anaomba nini? Anasema kwa kuvisoma vitabu nikajua muda wa kukaa utumwani umekwisha. Kwa alikuwa anamuomba Mungu awarehemu, awatoe, awarudishe katika nchi yao. Ndio maombi ya Danieli. Sasa mtu anayeomba yuko utumwani, wewe ndio Mungu unasikia maombi yake, unataka umpelekee nini? Yuko utumwani, unataka atoke utumwani. Unampelekea kitu gani? AK-47. Sio? Mabomu ya nyuklia. Hayo ndio sahihi ili apige vita, sio? Ila malaika eti kaja na akili. Anasema nimekuja kukupa akili. Akili tu. Kwamba hicho ndio nilichokuletea. Na naambia nimekuja nikupe akili upate kufahamu. Kwamba hii akili ukiipata utumwani utatoka tu. Sasa unajiuliza akiwa amebeba akili, tuseme akili labda ni package, si ndio? Let's say hii ndio akili malaika kabeba, si ndio? Shetani anamzuia siku ngapi? 21. Kwani malaika alikuwa anamletea magari Danieli? Alikuwa anamletea hela? Alikuwa anakuja labda kumletea watu labda jeshi. Maana mimi nikasema mwisho wa siku Mungu kama amefeli kabisa hamna angeleza hata wanajeshi. Si ndio? Malaika wa mbinguni mwenyewe, vijana wangu muda wenu umefika, wanajeshi hao hapa mnaondoka. Hamna. Malaika anazuiliwa kwa sababu amebeba akili. Unaona hiyo? Ndio maana naambia watu shetani hajawahi kuzuia usipate fedha. Yaani kama unadhani shetani anazuia usipate fedha, wewe naye huna akili. Shetani anazuia usipate akili ya fedha. Sio fedha. Mnaelewa? Ndoa, mahusiano. Shetani hajawahi kukunyima boyfriend. Ila anahakikisha unakuwa mjinga kiasi ambacho hutaweza kuyatunza mahusiano. Hautakuwa na maarifa yote kwenye hilo eneo. Kwa hata ukipata akaja sasa hizi mtu wa wizarani ana mahela anakupenda. Mwaka mmoja tu mtaharibu mambo, mtaharibu kila kitu. Kwa nini? Hauna akili. Kwa shetani ana block akili. Ndio maana ukiwaambia watu njoo tujifunze neno, watu wanakuwa wazito. Ila njoo tuimbe, tuombe, wako mstari wa mbele. Nini wanachotafuta? Wao kuongea ya kwao, shetani hakupingi. Si mradi kwamba kuimba ni wewe ndio unamwimbia Mungu. Shetani ana shida. Kuomba si wewe ndio unaomba. Kutoa si wewe ndio unatoa. Ila neno ndio eneo pekee ambalo Mungu sasa anadownload akili zake anakuwekea. Hapo shetani hataki. Ndio ile vita ya siku 21 na ndio inaendelea hata leo. Unaweza ukawa na wewe unataka kusoma tu Biblia hoi. Movie imetoka. Unaweza kaangalia zile series za Korea mpaka ikaishi. Ila neno dakika 10 ni nyingi, umelogwa. Maana yake usiposhtuka majira mapya yatakukutaga kama ajali, yatakuchakaza, yatakufanya vibaya. Lakini ujiandae eneo la akili. Tafuta kusoma, tafuta kusoma. Tafuta kujua mambo, tafuta kulielewa neno. Yaani ulijua neno la Mungu, ulifahamu vizuri. Ni ajabu unashangaa mtu yani wa makamu kama haya kwetu. Kuna baadhi ya vitabu vya Biblia havifahamu. Siku moja nilikuwa kanisani nawapa challenge. Nataja kitabu. Nikikitaja unaniambia kama hicho kitabu ni jina pia la mtu au tu ni kitabu. Sasa pale ninasema nikisema kama wanaosema jina huku, wanaosema kitabu huku. Unataja tu waamuzi, tunasema jina. Unaona, ndio watu ambao wamezaliwa. Sasa Mungu anataka hayo maarifa yakae kwako. Anataka akili. Ndio maana nakwambia ukiona mahusiano hayaendi, huna akili ya mahusiano, huna. Sijui unaelewa eh? Biashara haziendi, huna akili ya biashara. Yaani waliokuzidi wana akili. Wewe sio ukajua sisi walokole tunadharau. Unaweza shangaa mlokole anamchukulia yule Kassim Majaliwa. Anamwangalia afu anamwunderestimate eti tena tu motoni na mwezi wake mkuu. Anaenda motoni ana akili kukushinda. Pale alipokaa ni akili tu ndio imemweka pale. Asikwambie mtu, ni akili tena ni akili kubwa. Ni akili ambayo wewe sasa hizi ukikupeleka ukakae pale siku hizi tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, washakuua. Wafikia amekaaje bwana? Amekaa kaa tu. Unahisi ni rahisi unakaa tu. Vitu vya moto vile. Kuna akili jamaa nayo. Wewe huna. Sasa wakati mwingine ndio maana inabidi uulize. Hivi mnafanyaje hivi vitu? Upate akili. Ndio maana mimi napenda watu wanaopenda kujifunza.
Unaona mtu anafanya kitu anakushinda, usikimbie kushindana. Kakae chini, sikiliza. Kuna akili anayo na unatakiwa ujiandae hilo eneo. Eneo la mwisho ambalo sitalizungumzia kabisa ni eneo la tabia. Tabia hizi ni kwako, unatakiwa kujiandaa. Moja kati ya vitu ambavyo vitakupa sustainability ukifika kwenye majira mapya, Mungu akikuinua akakukubali, moja ya vitu vitafanya udumu kuendelea kuwa bora ni tabia. Kuna watu walitoka wakatoka wakaenda juu, ila baada ya muda tabia zao zikawaleta chini. Kwa hiyo unaweza ukapambana, Mungu nataka niingie majira mapya, nataka niingie msimu mpya, kweli unapambana, ila siku unashangaa unafika unarudi kwa sababu ya tabia. Ndio maana naambiaga watu tabia ni kitu unapaswa kukishughulikia sasa, sio baadaye. Umeelewa? Shasikiaga mwimbaji mmoja kubwa sana anaimba kwamba Mungu amjalie unyenyekevu, akomeshe kiburi na nini na nini na nini. Sio umeona? Kaimba watu wanabubujika maskini. Ila amefika tu nje hapo, amekuja tu ndo anataka kumsalimia, akakataa kumpa mkono. Kwa nini? Anajiona yani yeye ni mtu mkubwa, huwezi kumpa mkono hivi. Katoka kuyaimba hapa ndani kaja nje anashindwa. Nini kimetokea? Hayo sio maandalizi ya kufanya ushakuwa mtu mkubwa, hutaweza. Ni maandalizi ya kufanya leo. Yaani kama unajifunza unyenyekevu, jifunze leo kabla hujaenda kwenye majira mapya. Kwa sababu majira mapya ni ya ajabu. Kama wewe tu leo una kitu kadogo umeanza kudharau watu, ukipata kitu kikubwa itakuwa ni balaa. Kwa kama ni unyenyekevu, jifunze sasa hivi. Kama kuna vitabia ambavyo unajua hivi tabia sio vizuri kwenye mwili wa Kristo, huu ndio muda wake wa kushughulika navyo. Kwa sababu upako utakupeleka, tabia za kurudisha. Tunasema upako ni gari ya kuelekea kwenye ukuu, tabia ni gari ya kurudi. Kwa hiyo hapo katikati, wakati unaendelea kusafiri, any time itakapoonekana gari la tabia limepita, watakudrop, utaingia gari lingine, unarudi ulikotoka. Umeelewa hiyo? So tabia za kushughulikia. Na huwa naambia watu hii message kwamba muda tunao. Nafikiri kwamba basi ushafika majira ya kuingia kwenye ukuu, bado muda tunao. So hauna haja ya kujiunderestimate, kujiona kwamba mimi sijajiandaa kwenye tabia zangu hizi sitaweza kuwa mtu mkuu. Hapana, una muda. Kaa chini, anza kushughulika mwenyewe. Huwa kila tabia ambayo unajua ndani yako kwamba hii sio, kama unajua una kiburi kikomeshe. Yaani wewe mwenyewe jitafute, angalia, jichunguze, angalia njia zako, usemaji wako, mambo unayoyafanya, afu upate kuona kwamba hiki kitu unachokifanya sio kizuri, ili uweze kujipanga. Tabia zinashughulikiwa leo. Sawa? Mimi nimewahi kusikia mtu ni askofu mkuu wa makanisa fulani, lakini ana wanawake, yani mpaka anasema baba sasa inawezekana ana wanawake kila mkoa. Nisikie hiyo. Unajiuliza sasa mtu amekuwa askofu, anakuwa na wanawake inakuwaje? Unafikiri basi naye anapenda? Hapendi, anatamani aache, lakini muda ni too late. Hana muda tena. Ukiwa kule kwenye majira mapya huwezi kuacha, ila leo una nafasi. Kwa bora ukashughulika nayo sasa, kwa sababu muda unao. Yaani kama nafasi unayo sasa hivi. Ndio maana mtu mmoja akaniambia, mimi nikuta kijana amezini simfukuzi kanisani. Nikamuuliza mchungaji, kwa nini? Akaniambia huyu kijana ana muda, ana uwezo wa kukaa chini, akahesabu gharama, akajipanga upya, akaenda. Lakini ukikuta ana mtu ameshaoa, ametoka nje ya ndoa, sasa mimi namfukuza, hana muda tena. Kwa hiyo wakati sio tena wakati wa kujiombea tamaa, ni wakati wa kuomba mambo mengine. Maana muda ambao ulitakiwa ushughulike na hiyo tabia umepita. Umepata bahati, hujaoa, hujaolewa, shughulika na tabia. Si unajua yani kuna zile tabia ambazo unajua mwenyewe mwenyewe na washikaji wako wawili watatu mnaofanyaga zile shughulika nazo. Wakati kwanza, yani wewe mwenyewe kama una kiburi unajua kiburi mimi ninachokipenda. Unajua. Kwa mimi nilikuwa na mimi nadharau na najua ninadharau. Yaani najua na nimetumia muda mwingi sana kuomba Mungu niondolee dharau na nilikuwa najijua. Kwa kama unadharau unajua. Kama wewe ni mtata unajijua kabisa kwamba mimi ni mkorofi. Majira mapya hata kwa accommodate na huo ukorofi wako. You have, yani leo sasa hivi anza kushughulikia hiyo tabia. Kwa sababu siku utakwenda kwenye ukuu afu ile itakurudisha, itakushusha chini, itakuvuta. Tumeelewa hicho kitu. Ndio maana unaweza shangaa mtu anafanya vitu vikubwa, ila ukisikia tu story yake unamdharau. Nini kimetokea? Tabia. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuishie hapa, hili somo limekuwa refu sana. Unaweza kufunga macho yako tuombe. Takatifu Mungu wa milele, Jehova unayetawala na kuishi sana, kwako ziko nguvu, kwako ziko fadhili. Takatifu, tunakushukuru kwa sababu tumeuona wema wako na fadhili nyingi. Somo hili la kujiandaa na majira mapya, kwa mambo mengi ambayo tumeyaona, Tumejifunza kwa mtumishi wako David na namna ambavyo alikuwa amejiandaa kwa ajili ya siku ile ya vita, na tumeona maandalizi bora. Tazama Jehova, tusaidie Bwana, zalisha kina David wengi, watu watakaotumia vizuri muda wao wa maandalizi, watakaokaa vizuri wakati wa maandalizi, kuhakikisha wanakuwa bora kuendea yale majira na msimu mpya na kile ambacho Mungu umekiweka mbele yetu. Tunajua kwamba maisha tunayoishi leo hayatabaki hivi, kuna siku yatabadilika, kuna siku Mungu utatukumbuka. Uko wakati utatupa fedha, uko wakati utatupa mali, utatupa huduma, utatupa watu. Tazama Mwokozi, unapofika hayo majira, yanapotimia hizo siku, Mungu wa majeshi, tunaomba Bwana yale maandalizi tuliyoyafanya leo yakatusaidie, yale maandalizi tuliyoyafanya leo Bwana yakawe ufunguo wetu wa kukaa na kuendelea. Ni katika jina lako zuri na kushukuru Mwokozi, amen. Amen.